Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Siku ya mtoto wa Afrika. Kila mwaka tarehe 16 Juni, Tanzania inaungana na nchi zingine za Afrika kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Chimbuko la maadhimisho haya ni azimio lililopitishwa na uliokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU mwaka 1990 kwa lengo la kuwakumbuka watoto wa kitongoji cha Soweto nchini Afrika ya Kusini waliouawa tarehe 16 Juni 1976 kutokana na ubaguzi wa rangi. Watoto hao walikuwa wakidai haki zao za kutokubaguliwa pamoja na haki nyingine za kibinadamu ikiwemo haki ya kupata elimu bora na hivyo kupinga mifumo ya elimu ya kibaguzi. Kufuatia tukio hili, OAU iliazimia kuwa tarehe 16 Juni ya kila mwaka iwe siku ya mtoto wa Afrika.
Ndugu zangu waandishi habari, siku ya mtoto wa Afrika ina umuhimu wake mkubwa kwetu na Afrika kwa ujumla, na ndio maana kila ifikapo tarehe 16 Juni tunaadhimisha katika nchi zote wanachama wa Umoja wa Afrika kwa namna tofauti tofauti. Katika siku hii tunakumbuka watoto waliouawa kikatili mjini Soweto huko Afrika Kusini mwaka 1976 wakipinga ubaguzi wa rangi na utumiaji wa lugha ya Kikaburu maskulini. Ndugu zangu habari, siku hii inatoa fursa kwetu kupima utekelezaji wa haki za watoto na kupendekeza hatua madhubuti za kuchukuliwa kwa nia ya kuimarisha huduma zinazolenga watoto pamoja na watendaji. Pia inatupa fursa msukumo wa kuanzisha ushirikiano baina ya wazazi, walezi, sekta zinazohudumia mama na mtoto pamoja na wadau wa maendeleo katika kusimamia na kutekeleza sheria namba 6 ya mtoto ya mwaka 2011, sera mbalimbali na sheria zenye maslahi na watoto wa Zanzibar pamoja na mikataba ya kikanda na kimataifa inayohusu masuala ya mtoto. Ndugu zangu waandishi habari, kwa kutekeleza azma hiyo muhimu, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto yenye dhamana ya uratibu na usimamizi wa shughuli za maendeleo ya watoto Zanzibar inashirikiana na taasisi na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali katika kusimamia maslahi bora ya mtoto.
Kupitia maadhimisho haya, serikali na wadau wengine wanakumbushwa kuandaa mipango thabiti ya kuwaendeleza watoto na kukuza ufahamu wa wazazi, walezi na jamii kuhusu utatuzi wa changamoto zinazowakabili watoto wa Afrika na kuzitafutia ufumbuzi. Aidha, maadhimisho haya ni fursa ya kutathmini utekelezaji wa sera za taifa zinazohusu maendeleo ya watoto kwa kuwapatia huduma stahiki ikiwa ni pamoja na afya, elimu, ulinzi na malezi bora ili kuwarithisha stadi mbalimbali na tunu za kitaifa kwa manufaa yao, familia na taifa kwa ujumla. Kauli mbiu ya mwaka huu ni maendeleo endelevu 2030, imarisha ulinzi na fursa sawa kwa watoto. Kauli mbiu hii inawataka wazazi, walezi, serikali na wadau wengine kuzingatia wajibu wao katika kuimarisha mifumo ya ulinzi na maendeleo ya mtoto ili aweze kudhibiti changamoto ya ongezeko la vitendo vya ukatili nchini pamoja na kutoa haki sawa kwa watoto wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Thuwaibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.